Kwa kweli maandamano huathiri pakubwa uchumi mzunguko. Na katibu mkuu wa COTU Francis Atwoli amewarai vijana wa kizazi cha Gen Z kukumbatia mazungumzo badala ya maandamano. Akizungumza mapema leo huko Kakamega, Atwoli amesema mkondo wa sasa unatishia kuwaogopesha wawekezaji wa kigeni na watalii.
Mambo ya maandamano, mambo ya watu kupigana itafanya watu wengi sana, karibu half a billion US dollars ya wawekezaji imetoka imeenda katika nchi zingine ambazo ziko kando kama Ethiopia, Tanzania, Uganda, Zanzibar. Sasa inachukua tourists wetu wote kwa ajili ya mzozo katika nchi hii. Ningelipendelea tutulize ball, tujue Kenya ni kubwa kushinda sisi wote, na makosa itazidi kutokea kila wakati. Tangu tulipopata uhuru, watu wetu wengi wanasiasa wamefariki kila wakati na wataendelea namna hivyo, na ndio dunia yote iko namna hivyo, na sio ya kwamba tuchome nchi kwa ajili ya zile janga ama yale majanga yanayotupata kama Wakenya. Hiyo I would appeal to Kenyans that most of investors na wale watu ambao wanataka kuleta mali, they are reallocating from this country because of perpetual or always we are on demonstrations. Let's mind about our country is bigger than all of us.